Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu mpendwa. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya kusisimua na yenye mafunzo makubwa ya maisha. Kama hukupata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza, hakikisha unaanza huko ili uelewe vizuri mwendelezo huu. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazofuata. Twende sasa moja kwa moja kwenye simulizi yetu. Miaka ilianza kusonga mbele na maisha ya Bi Zainab yakawa hadithi ya uvumilivu na ujasiri. Siku moja baada ya nyingine, aliamka alfajiri akijiendesha kwenye kiti chake cha magurudumu kuelekea sokoni, mikononi akiwa amebeba kikapu cha mboga mboga alichokiandaa mwenyewe. Alijua kwamba hakuna mtu mwingine angebeba majukumu yake. Alikuwa mama na baba kwa wakati mmoja, akipambana kuhakikisha mapacha wake, Leila na Laila, hawakukosa chakula, mavazi, wala elimu. Wakati mwingine, mvua iliponyesha, aliuza mboga zake akiwa amejifunika kwa gunia. Jua lilipokuwa kali, alikaa chini ya kivuli cha mwembe, akijifunika kwa shuka ya zamani. Lakini hakuna siku aliyolalamika mbele ya watoto wake. Kila mara aliwatazama kwa upendo na kusema, "Watoto wangu, mama hana mengi, lakini elimu ndiyo urithi nitakaowaachia. Someni, maana elimu ndiyo itakayowatoa kwenye haya maisha magumu." Watoto wake walimpenda na kumheshimu sana. Waliitikia mawaidha yake kwa moyo wote. Laila na Leila walikuwa watiifu, wachapakazi na wenye akili za kipekee darasani. Walipenda kumsaidia mama yao kazi kila waliporudi nyumbani, wakimsaidia kupanga mboga, kufagia sehemu aliyokuwa akikaa, na hata kumpa tabasamu kila alipochoka. Miaka ilipita na hatimaye walimaliza shule ya msingi. Wakati matokeo yalipotoka, Zainab alikuwa sokoni akiuza mboga zake kama kawaida. Ghafla, walitokea wakikimbia kutoka shule ya kijiji wakiwa na karatasi mikononi. "Mama, mama," walipiga kelele kwa furaha, "tumechaguliwa wote kwenda shule za sekondari za serikali." Bi Zainab alishindwa kujizuia. Aliacha kabisa kuuza, akawabeba kwa mikono yake miwili huku machozi yakitiririka. "Mungu wangu asante. Jasho langu halijapotea bure," alisema kwa sauti ya kicheko kilichochanganyika na kilio. Wale waliokuwa wakipita sokoni walimwangalia kwa huruma na heshima. Walijua jinsi alivyojitoa kwa watoto wake bila kuchoka. Kutoka siku hiyo, Zainab alijitahidi zaidi. Aliongeza bidii sokoni, akiuza hadi usiku. Alijinyima kula, kuvaa na hata kupumzika ili kuhakikisha binti zake wanapata karo ya shule. Mara nyingi alilala akiwa hajala, lakini moyo wake ulitosheka kuona watoto wake wanaendelea kusoma. Miaka iliendelea kutiririka kama maji ya mto. Leila na Laila walimaliza shule ya sekondari kwa ufaulu wa juu sana na walipata nafasi za kuendelea na masomo ya juu. Wakati huo, Zainab alikuwa amedhoofika kimwili, lakini moyo wake ulijaa matumaini mapya. Kila barua kutoka shule ilikuwa barua ya matumaini, kila matokeo mazuri yalikuwa dawa ya maumivu yake yote ya zamani. Baada ya miaka kadhaa, matunda ya jasho lake yakaanza kuonekana. Leila alihitimu masomo yake ya sheria katika chuo kikuu maarufu, na Laila akawa mhandisi aliyepata kazi katika kampuni kubwa ya ujenzi. Siku ambayo walipata mishahara yao ya kwanza, waliketi chini na kupanga jambo moja: kumrudishia mama yao maisha aliyoyapoteza. Walianza kwa kumtafutia nyumba nzuri katika eneo tulivu lenye mazingira safi. Walinunua nyumba yenye bustani ya maua, vyumba vitatu vikubwa na gari dogo jeupe. Walipomleta Bi Zainab siku hiyo, alishindwa kuamini macho yake. Alishika kichwa na kulia kwa muda mrefu. "Mimi? Hii nyumba yote ni yangu?" aliuliza kwa mshangao. Leila alimkumbatia mama yake kwa upendo. "Mama, uliteseka sana kwa ajili yetu. Haya yote ni matokeo ya maombi yako." Leila naye akasema, "Sasa mama, usiuze mboga tena. Tunataka uishi maisha ya amani." Lakini si hapo tu waliposimama. Kwa sababu ya kazi zao nzuri, waliweza kumpeleka mama yao hospitali kubwa jijini. Madaktari walimfanyia uchunguzi na upasuaji mdogo wa kurekebisha mishipa ya miguu yake. Baada ya miezi kadhaa ya matibabu na mazoezi, jambo la ajabu lilitokea. Bi Zainab alianza kutembea tena. Siku aliyosimama kwa mara ya kwanza bila msaada wa kiti cha magurudumu ilikuwa siku ya miujiza. Alishika mikono ya binti zake na kulia kwa furaha. "Mungu wangu, asante. Nimekuwa kama mtu mpya. Sasa naweza kuwapikia binti zangu, naweza kutembea tena." Tangu siku hiyo, maisha ya Bi Zainab yalibadilika kabisa. Alianza kuvaa mavazi mazuri, alinenepa na uso wake ukaanza kung'aa kama zamani.
Kila siku alikuwa akitabasamu, akimshukuru Mungu kwa kumuinua kutoka chini hadi juu. Alikuwa akitembea kwa gari lake dogo jipya, akienda msikitini au sokoni, si kuuza tena, bali kununua kwa raha. Majirani walishangaa kuona mabadiliko hayo. Huyu si yule mama aliyekuwa akiuza mboga kwenye kiti cha magurudumu? Waliuliza kwa mshangao. Ndiyo, alikuwa yeye, Bi Zainab, mwanamke ambaye dunia ilimdharau lakini Mungu alimpa ushindi. Kila jioni alipokaa kwenye bustani ya nyumba yake, akiwatazama binti zake wakicheka, alihisi furaha ya kweli. Machozi yake ya zamani yalibadilika kuwa vicheko. Kila kilio cha uchungu kiliandikwa upya kuwa kilio cha furaha. Alijua moja tu, Mungu hakuwahi kumwacha. Na kwa hilo, kila siku aliishi kama shukrani hai ya nguvu ya imani na upendo wa mama usiokoma. Miaka ilianza kugeuka na dunia ikaonyesha sura yake nyingine. Wakati Bi Zainab na binti zake wakifurahia matunda ya uaminifu na uvumilivu, upande wa pili wa maisha, Bwana Rashidi alianza kuona kivuli cha matendo yake kikimfuata. Miaka ya fahari, majivuno na ubabe ilipita, na sasa alibaki na kitu kimoja tu, mwili dhaifu na roho iliyochoka. Mwanzoni, maradhi yake yalikuja polepole. Alianza kuumwa kichwa kila mara, mikono na miguu ikawa dhaifu, mwili ukikosa nguvu. Rahma, ambaye zamani alimpenda kwa sababu ya pesa na hadhi, alianza kuchoka. Kila siku alilalamika, mzee, wewe sasa ni mzigo. Sijui nilikosea wapi kuishi na mgonjwa kama wewe. Sauti zake zilikuwa za matusi na dharau. Rashidi, aliyewahi kuwa na nguvu na mali, sasa hakuweza hata kujitetea. Alikaa kimya akitazama dari la nyumba yake kubwa lililokuwa limepambwa kwa mapambo ya kifahari, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa giza. Siku moja, akiwa amelala kitandani kwa uchovu, Rahma aliingia sebleni akipiga simu, akicheka na marafiki zake. Rashidi alimsikia akisema, mzee yule bado ana hema, sijui ataenda lini. Hata mali ni zangu zote. Maneno hayo yalimchoma kama kisu moyoni. Alitambua kuwa hakuwa tena mume, bali mzigo usiotakiwa. Siku zikasonga, maradhi yakazidi. Alikonda, uso wake ukawa umejikunja, macho yakazama ndani, na sauti yake ikapotea. Hakukuwa tena na yule Rashidi mwenye mabega makubwa na tabasamu la majivuno. Sasa alikuwa kivuli cha mtu aliyewahi kuwa na kila kitu. Rahma hakuwa tena na muda wa kumtunza. Alianza kumwachia wajakazi kumgeuza, wengine wakimfokea, wakimnyanyua kwa nguvu, wakimrushia maneno ya dharau. Kama si wewe ulivyokuwa na hela, nani angekukubali? Mmoja alijikuta akimwambia bila heshima. Rashidi alinyamaza, machozi yakimtiririka kimya kimya. Lakini pigo kubwa lilikuja pale alipoona kwamba hata mwanawe Shabani, yule aliyekuwa sababu ya kumfukuza Zainab, hakuwa tena upande wake. Shabani alikuwa kijana wa kiburi, mwenye hasira na tamaa ya pesa. Alishirikiana na mama yake kuhamisha mali zote kwa majina yao. Akaanza kuendesha magari ya kifahari, akitembea na marafiki waliomcheka baba yake mgonjwa. Siku moja, Rashidi alijaribu kumuita mwanawe akiwa amekaa sebleni, sauti dhaifu ikitetemeka. Shabani mwanangu, njoo nikupe nasaha. Usirudie makosa yangu. Lakini kijana huyo alicheka na kumjibu kwa dharau, nasaha zako zinisaidie nini? Ulikuwa na mali yote, ukaishia hivi. Mimi sitakuwa maskini kama wewe. Maneno hayo yalimkata Rashidi moyo kabisa. Alijua sasa kwamba alifanya kosa kubwa zaidi katika maisha yake, kosa la kuudharau upendo wa kweli. Miezi michache baadaye, hali yake ilizidi kuwa mbaya. Madaktari walimwambia angehitaji matibabu ya muda mrefu, lakini Rahma alikataa kutumia pesa zake. Sina hela ya kumtibu mzee huyu. Kama hataki kufa na akae hapo, alisema kwa dharau. Siku zilisonga hadi ikafika wakati Rahma na mwanawe walimchoka kabisa. Walimwambia kwa ukali, hatuwezi kuendelea kukutunza. Ulikuwa na mali, sasa huna kitu. Toka nje, utafute pa kwenda. Usiku ule ule walimtoa nje ya nyumba. Hakuwa na nguvu ya kupinga. Alijikokota akivaa nguo zilizochakaa na kubeba mfuko mdogo uliokuwa na nguo chache. Shabani alimwangalia bila huruma, akasema, usirudi tena hapa baba. Hii nyumba sasa ni yetu. Machozi yalitiririka usoni mwa Rashidi. Mvua ndogo ilianza kunyesha, ikimkumbusha siku ile aliyomfukuza Zainab. Alihisi dunia ikimgeukia kwa hasira ile ile aliyoitumia kumnyanyasa mkewe wa kwanza. Sasa Bila nyumba, bila familia na bila afya, Rashidi alianza kuzunguka mitaani kama ombaomba. Watu walimwona wakimshangaa. Huyu si yule Bwana Rashidi tajiri wa zamani? Walijiuliza. Lakini hakuna aliyeweza kumtambua kwa hakika. Alikonda hadi mifupa, nywele zikawa nyeupe, ngozi ikawa imenyauka. Kila siku alitembea akibeba fimbo akiomba chakula. Wengine walimfukuza, wengine walimcheka. Hakukuwa na rafiki wala ndugu aliyemsaidia. Mara nyingine alilala kwenye barabara za mtaa ule ule aliokuwa akimiliki nyumba kubwa. Usiku alisikiliza milio ya magari ya kifahari ikipita, akijikumbusha siku ambazo alikuwa ndani ya moja ya magari hayo. Lakini sasa alikuwa omba omba, mtu aliyeanguka kutoka kileleni hadi shimoni. Alijua yote yalikuwa matokeo ya kiburi, tamaa na dharau. Wakati mwingine alisimama pembeni mwa barabara, akitazama anga kwa macho yenye machozi. Mungu wangu, aliomba kwa sauti dhaifu, nilimkosea Zainab, nilikukosea wewe. Sasa naona adhabu yangu waziwazi. Hapo ndipo safari ya toba ilipoanza ndani ya moyo wake. Lakini dunia haikumhurumia tena. Kila siku alizidi kudhoofu. Siku moja ilikuwa ni siku yenye mawingu mazito na upepo mkali uliovuma kutoka baharini, ukibeba mvua iliyoanza kunyesha kwa kasi. Barabara kuu ya mjini ilifurika maji, watu wakikimbia kutafuta sehemu za kujikinga, wengine wakibeba miamvuli na wengine wakikimbilia madukani. Kando ya barabara, chini ya dari la duka dogo lililokuwa likiuza kahawa, aliketi mzee mmoja. Mavazi yake yalichanika, miguu yake ilikuwa imefura, uso wake umejaa vumbi na macho yaliyokosa nuru. Huyo hakuwa mwingine bali ni Bwana Rashidi, yule aliyewahi kuwa tajiri, mwenye majivuno na dharau. Leo alikuwa na bakuli dogo mikononi mwake, akiomba chochote kutoka kwa wapita njia. Mvua ilipomwagika kwa nguvu, alijaribu kusogea zaidi chini ya dari, lakini bado matone ya maji yalimpiga usoni. Alitetemeka kwa baridi, akijifunika kwa gunia la zamani. Ghafla, gari jeupe aina ya Range Rover lilipita kwa kasi, likipitia kwenye tope lililokuwa barabarani. Maji yakaruka moja kwa moja na kumwagikia Rashid kutoka kichwani hadi miguuni. Alishtuka, akishika uso wake kwa mikono dhaifu huku maji ya matope yakitiririka usoni. Gari lilisimama ghafla baada ya mita chache, taa zake zikiwaka. Mlango wa upande wa dereva ukafunguka na mwanamke mwenye heshima, amevaa nguo safi, akashuka haraka akiwa amefadhaika. "Samahani sana mzee, sikukuona kabisa, pole kwa kukumwagia maji," alisema kwa sauti yenye hofu na huruma. Mwanamke huyo hakuwa mwingine bali ni Bi Zainab. Alipomsogelea yule mzee, alihisi moyo wake ukitetemeka ghafla. Uso ule, japo umezeeka na kudhoofika, uliamsha kumbukumbu nzito. Alimtazama kwa sekunde chache, macho yake yakijawa na mshangao. Bwana Rashidi naye alipojaribu kumwangalia vizuri yule mwanamke, alianza kutetemeka. "Subiri kidogo, ni wewe au nakufananisha?" aliuliza kwa sauti dhaifu. Alimtazama tena, safari hii akielekeza macho yake miguu ya Bi Zainab, miguu ambayo zamani haikuweza kutembea. Aliona imesimama imara, amevaa viatu vya kifahari na anakaa sawa kama mtu mwenye afya njema. "Wewe ni Zainab?" aliuliza kwa mshangao mkubwa. Bi Zainab alijibu, "Ndiyo, ni mimi Rashidi," alisema kwa sauti ya upole, moyo wake ukiwa umejaa hisia. Kwa muda wote walibaki kimya, wakiangaliana kama watu waliopoteana miaka mingi. Ulimwengu uliwazunguka, mvua ikiendelea kunyesha, lakini muda ulisimama kwao wawili. Rashidi alishusha pumzi nzito, akainama kwa aibu. Zainab alimshika mkono wake ulikuwa baridi na uliojaa makunyanzi. "Ee Mungu wangu," alijisemea taratibu, "Rashidi, nini kimekukuta?" Rashidi alishindwa kujizuia, machozi akamtoka. "Zainab, nimekosa. Nimepoteza kila kitu. Rahma na mwanangu Shaabani walinigeuka. Nimebaki bila kitu, bila nyumba, bila hadhi. Sasa mimi ni omba omba wa mitaani." Maneno yake yalikatika katikati ya kilio cha uchungu. Bi Zainab alinyamaza, akimwangalia kwa huzuni. Sio kwa hasira, bali kwa huruma ya kweli. Alimkumbuka yule Rashidi aliyemfukuza usiku wa mvua akiwa na watoto wake wawili, lakini moyo wake haukuweza kujaa chuki. Badala yake aliona mbele yake mtu aliyepotea kabisa. "Twende tukapumzike mahali kidogo," alisema kwa upole. Alimsaidia kusimama, kisha akampeleka kwenye mgahawa uliokuwa jirani.
Watu walishangaa kuona mwanamke mwenye heshima kubwa akimsindikiza mzee aliyevaa mavazi machafu, lakini Zainab hakujali macho ya watu. Walipofika ndani, walipewa kiti. Zainab alimwagizia chai moto na chakula kizuri. Rashidi alikula haraka huku machozi yakimtoka. Ilikuwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupata chakula cha maana. Sikustahili huruma yako, alisema kwa sauti dhaifu. Nilikufanyia mambo mabaya, nilikufukuza, hata sikuwahi kuwaona watoto wangu. Zainab, niliwakosea sana. Bi Zainab alishika mkono wake, akamwangalia kwa macho yenye upendo. Mungu ndiye mwamuzi wa kila jambo, Rashid. Wote tunakosea kwa njia tofauti. Wengine hutukuzwa na pesa, wengine hutufundisha kwa maumivu. Leo mimi siyo yule Zainab wa zamani. Nimejifunza kusamehe. Rashidi alilia kwa sauti, akainama chini. Nilikupoteza kwa sababu ya kiburi. Nilidhani mali ni kila kitu, lakini kumbe upendo ndio mali halisi. Walizungumza kwa muda mrefu, mvua ikiendelea kugonga madirishani kwa sauti laini. Rashidi alimueleza yote, jinsi Rahma na mwanawe walivyomgeuka, jinsi mali ilivyomponyoka mikononi mwake, na jinsi alivyokuwa akiishi mitaani kama omba omba. Bi Zainab alimsikiliza kwa utulivu, machozi yakimtoka kimya kimya. Kila neno lilimkumbusha maumivu ya zamani, lakini moyoni alimwonea huruma. Rashidi alisema kwa sauti ya upole, maisha ni shule. Wengine tunalipa ada kwa machozi, wengine kwa mateso. Lakini mwisho wake Mungu hurejesha waliovunjika. Baada ya mazungumzo hayo marefu, aliinuka na kumlipa mhudumu wa mgahawa. Hutaendelea kuwa hivi, alisema, twende nyumbani kwangu. Rashidi alishindwa kuamini. Nyumbani kwako? Aliuliza kwa mshangao. Baada ya yote niliyokufanyia? Zainab alitabasamu taratibu. Ndiyo Rashid, moyo wangu haukufa siku uliponifukuza, uliumia tu. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba upendo wa kweli hauishi, unafunikwa na maumivu, lakini haufi. Alimshika mkono, akamsaidia kuingia kwenye gari lake. Mvua iliendelea kunyesha, lakini safari yao ilikuwa mwanzo wa uponyaji, safari ya rehema, toba na msamaha. Rashidi aliangalia dirishani, macho yake yakijaa machozi kila alipomkumbuka yule mwanamke aliyemnyanyasa miaka mingi, na sasa ndiye anayemrudisha kwenye utu wake. Walipofika nyumbani, geti kubwa lilifunguliwa. Nyumba ilikuwa tulivu, yenye harufu ya maua na utulivu wa amani. Wakati gari likiingia, Leila na Laila, mabinti wa Bi Zainab, walikuwa sebule wakizungumza. Waliposikia mlango ukifunguliwa, walienda kumkaribisha mama yao. Lakini waliposhtukia mzee aliyekuwa nyuma yake, wakabaki wameduaa. Leila, Laila, alisema Bi Zainab kwa sauti ya upole, huyo hapa ni baba yenu. Ukimya mzito ulitawala. Leila alinyanyua macho yake, akimtazama Rashid kwa hasira iliyochanganyika na maumivu ya kumbukumbu. Baba, aliuliza kwa sauti ya kejeli. Yule aliyetuacha mvua ikinyesha nje ya geti. Yule aliyemfukuza mama bila huruma. Mama, usituambie umemrudisha mtu huyu hapa. Laila naye alishindwa kujizuia. Mama, kwa nini unaruhusu maumivu yale yarudi tena? Huyu mtu alitufanya tuishi kama yatima, akafurahia mateso yetu. Rashidi alishindwa kujizuia, machozi yakaanza kumtiririka. Alipiga magoti akilia kwa uchungu. Mabinti zangu, nimekosa. Nilikuwa kipofu, nilidanganywa na dunia, nikasahau thamani yenu. Niliwapoteza, na sasa kila siku ya maisha yangu ni adhabu ya kosa hilo. Alijishika kifua, sauti yake ikikatika kati ya kilio na majuto. Msinichukie, najua siwezi kulipa machungu yenu, lakini naomba msamaha. Tafadhali nisameheni. Bi Zainab alisimama kimya, machozi yakimtiririka taratibu. Aliwapapasa mabinti zake mabega, akawaambia, watoto wangu, Mungu ametufundisha kusamehe. Tuliteseka, ndiyo, lakini tusingekuwa hapa leo kama hatungevumilia. Msamaha ni nguvu, sio udhaifu. Leila alimtazama mama yake, machozi yakimtiririka. Mama, unanifundisha upendo hata pale ambapo si rahisi. Sawa, kwa ajili yako na Mungu tutamsamehe. Laila naye akakubali, akasema kwa sauti ya utulivu, lakini atahitaji kujifunza tena kuwa baba. Zainab alitabasamu kwa upole, akawashukuru. Aliinua Rashidi kutoka chini, akamkumbatia kwa upole.
Ilikuwa kumbatio la mwanamke aliyesamehe, si kwa sababu alisahau, bali kwa sababu aliamua kuponya moyo wake. Siku zilizofuata, walimpeleka hospitalini. Leila na Laila waligharamia matibabu yote. Rashid alipata huduma nzuri, akapata nguvu tena, na baada ya muda alianza kuonekana kama mtu wa zamani. Macho yake yakarejea nuru, sauti yake ikapata uzito, na moyo wake ukajaa shukurani. Baada ya wiki chache, familia yote ilianza kuishi kwa amani. Meza ya chakula ikawa tena sehemu ya vicheko na mazungumzo ya upendo. Rashid alijitahidi kuwa baba bora, akijifunza tena kupenda, kuheshimu na kushukuru. Hatimaye, Bi Zainab na Rashid waliamua kuhalalisha upendo wao upya. Waliamua kufunga ndoa ya pili, si kwa sherehe kubwa, bali kwa ibada ndogo yenye heshima na unyenyekevu. Waliapa mbele za watoto wao na Mungu kwamba safari hii upendo wao hautavunjwa na tamaa wala kiburi. Na kweli maisha yao yalianza upya. Si kama mwanzo wa hadithi ya zamani, bali kama ukurasa mpya wa rehema, msamaha na upendo wa kweli. Siku zilipita kwa kasi, na maisha ya familia ya Bwana Rashid na Bi Zainab yalianza kurejea katika utulivu na furaha. Rashidi, ambaye sasa alikuwa mtu wa imani na upole, alitumia muda mwingi akiwa karibu na mke wake na binti zake wawili, akijitahidi kulipa kwa upendo yale yote aliyoharibu miaka iliyopita. Kila asubuhi, walikaa pamoja mezani, wakila kifungua kinywa huku wakicheka na kuzungumza kama familia yenye amani. Lakini moyoni mwa Rashidi bado kulikuwa na jambo lililomsumbua: haki. Mali zote alizozitolea jasho, nyumba, magari na biashara zilikuwa bado mikononi mwa Rahma na mwanawe Shabani. Alijua kwamba si kwa sababu ya chuki, bali ni wajibu wake kurejesha kile ambacho kiliporwa kwake kwa udanganyifu. Siku moja alipokuwa sebuleni akinywa chai, alimgeukia Leila, binti yake wa kwanza ambaye sasa alikuwa mwanasheria maarufu. Leila mwanangu, alisema kwa sauti ya utulivu lakini yenye msisitizo, sina nia ya kulipiza kisasi, lakini nataka haki ifanyike. Mali zote nilizoporwa lazima zirudi mahali pake. Leila alimwangalia baba yake kwa upendo. Baba, haki haitaki hasira, inataka hekima. Tutaenda mahakamani, lakini si kwa chuki, bali kwa ajili ya heshima yako. Na hivyo safari ya kesi ikaanza. Leila, akiwa na ujasiri na weledi wa hali ya juu, alisimamia kila hatua ya mchakato huo. Alikusanya vielelezo, hati za umiliki, rekodi za benki na hata mashahidi waliokuwa wakifahamu kila undani wa mabadiliko ya mali yaliyofanywa na Rahma na mwanawe Shabani. Wakati huo huo, Rahma na Shabani walipopewa wito wa mahakama, walicheka kwa dharau. Yule mzee bado ana nguvu za kufungua kesi? Rahma aliuliza kwa kejeli. Na huyo mwanasheria anayesema ni binti yake? Tutawaonyesha sisi ni nani. Lakini walipofika mahakamani siku ya kwanza, sura zao zilibadilika. Leila alisimama mbele ya jaji akiwa amevaa koti la kisheria, uso wake ukiwa thabiti na wenye heshima. Rashid na Zainab walikaa nyuma, wakiwa wanyenyekevu lakini wenye matumaini. Kesi ilianza kwa upande wa Leila kuwasilisha ushahidi. Kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka, alianza kuelezea jinsi Rahma na mwanawe walivyomshawishi baba yake kubadili hati zote za mali wakati alipokuwa mgonjwa na dhaifu. Alionyesha sahihi bandia, mikataba iliyotiwa tarehe za uongo, na akaeleza jinsi walivyomfukuza nje ya nyumba yake mwenyewe. Ukumbi mzima wa mahakama ulitulia kimya. Hata jaji alionekana kuguswa. Rashid alishindwa kujizuia machozi, akimwangalia binti yake akipigania heshima yake kwa ujasiri ambao hakuwahi kuuona hata kwa wanaume wengi. Rahma alipokuja kutoa utetezi, maneno yake yalikuwa ya kiburi. Alitupa mali hizo kwa hiari yake, alisema, na tulihudumia familia yake kwa miaka mingi. Lakini ushahidi wa Leila ulikuwa mzito. Alimleta shahidi mmoja baada ya mwingine, wafanyakazi wa zamani, jirani aliyeshuhudia Rashid akifukuzwa usiku wa mvua, na hata muhasibu aliyewahi kupewa kazi ya kusajili mali kwa majina ya Rahma na Shabani. Baada ya wiki kadhaa za vikao, mahakama iliahirisha kesi kwa siku kadhaa kabla ya kutoa uamuzi. Siku ya hukumu ilipofika, ukumbi ulikuwa umejaa watu, wengine wakiwa ni waandishi wa habari, wengine majirani waliowahi kumjua Rashid zamani. Jaji alisimama, akasoma hukumu kwa sauti nzito. Baada ya kupitia ushahidi uliowasilishwa, mahakama imejiridhisha bila shaka kuwa mali za mlalamikaji, Bwana Rashid, zilichukuliwa kinyume cha sheria. Wadaiwa Rahma binti Salim na mwanawe Shabani Rashid wamekutwa na hatia ya utapeli na ugushi. Kwa mujibu wa sheria, mahakama inawapa kifungo cha miaka 10 jela na mali zote kurejeshwa kwa mlalamikaji.
Ukumbi mzima ulitulia, kisha sauti ya Leila ikasikika akimshukuru Mungu kwa sauti ya chini. Bi Zainab alishika mkono wa mumewe, machozi yakimtoka. Rashid alitulia kimya, akiinama na kusema kwa sauti ndogo, "Asante Mungu wangu. Si kwa sababu nimeshinda, bali kwa sababu haki imesimama." Rahma alilia alipokuwa akipelekwa chini ya ulinzi, Shabani akishika kichwa kwa aibu. Watu wengi waliokuwa wakifuatilia kesi hiyo waliona somo kubwa, kwamba dhulma, hata ikichukua muda, mwisho wake hukumbana na ukweli. Baada ya hukumu, Rashidi na familia yake walirudi nyumbani kwa amani. Mali zilirejeshwa, lakini kwake, mali hizo hazikuwa na maana tena kuliko amani ya moyo wake na familia yake. Siku moja, walikaa wote bustanini nyuma ya nyumba yao mpya. Rashidi aliwaangalia binti zake na kusema kwa upole, "Ninyi ndio utajiri wangu wa kweli. Mali hupotea, lakini upendo na msamaha hubaki milele." Bi Zainab alitabasamu akamkumbatia. Jua lilichomoza likimulika nyuso zao, likitoa nuru ya maisha mapya, maisha ya furaha, amani na upendo uliozaliwa kutokana na msamaha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Tumefika mwisho wa safari hii yenye majonzi, uvumilivu na hatimaye ushindi wa kweli wa maisha. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Bila wewe simulizi hii isingekuwa na maana. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kupata simulizi nyingine nzuri zaidi kila wiki. Tukutane tena kwenye simulizi yetu inayofuata.